Sasa niangalieni, tuko darasani, sawa eh? Ili darasa liko hivi. Ili darasa nikizungumza nao kwa kawaida, tutakuwa kawaida na tutatembea kawaida. Lakini hili darasa nazungumza nalo kwa mafanikio ya nguvu ya Mungu, kwamba tayari unaponiona nimesimama hapa, tegemea kupokea kile ambacho kimekuleta katika hii huduma. Sasa hebu nyanyueni mikono yenu, mnanyoosha alafu mnaniangalia. Usifunge macho, yaani unaniangalia. Sasa ninapotembea namna hii, wakihisi tu kwamba kuna nguvu ya Mungu, tayari wengine wanaanza kufunguliwa, wengine wanaanza kupokea nguvu. Yaani wakihisi tu. Na nikisimama hapa wakati nahubiri, nikasema kwamba sasa ni saa kila mtu atafunguliwa, na wakahisi kweli wanafunguliwa, na kweli inakuwa hivyo. Ngoja niwaonyeshe kitu hapa. Hivi. Sasa unanyoosha mkono hivi, alafu unafunga tu macho yako, alafu unanifuatilia. Wale wanatakiwa waangalie kitu ambacho nataka kufanya hapa, kwamba unapohisi tu kwamba tayari niko madhabahuni na kile kilichonileta ni kwa ajili ya kupokea, ile nguvu itaanza kufanya kazi. Sasa kuna tofauti ya kuhisi kwamba kuna kazi ya Mungu inaendelea na kuna tofauti ya kwamba sasa ni saa ya kupokea. Sasa leo sifundishi hivyo. Leo nafundisha hili neno moja kwa moja kama ule alivyotoa ushuhuda yule dada wakati anapokea. Ni neno tu mimi nasoma na kutafsiri hapo hapo na yeye anapokea. Sasa hawa mnanifuatilia na nyinyi mnaangalia huku na nyinyi mnafuatilia haya maneno. Nikisema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, na nyinyi mnasema kwa maana fadhili zake ni za milele. Hicho ndio kiitikio. Haleluya, sema amen. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Mlango wa Haruni na waseme sasa. Wamchao Bwana na waseme sasa. Katika shida yangu nalimuita Bwana, na Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Bwana yuko upande wangu, sintaogopa, mwanadamu atanitenda nini?
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu.
Kwa maana fadhili zake
Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa.
Kwa maana fadhili zake ni za
Zaburi ya 118. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu.
Kwa maana fadhili zake ni za
Mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana niliwakatalia mbali.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Walinizunguka.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Naam, walinizunguka.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kwa jina la Bwana naliwakatalia mbali.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Walinizunguka kama nyuki,
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
walizimika kama moto wa mibani.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kwa jina la Bwana naliwakatalia mbali.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Sasa unaona tafsiri ndio hiyo kwamba sasa ameshahisi kwamba ni saa ya Mungu. Kwa akihisi tu kwamba ni saa ya Mungu na madhabahu ina nguvu, kazi yake ni kutenda kazi vivyo hivyo. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Semeni, sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Bwana.
Sitakufa bali nitaishi. Nitasimulia matendo makuu ya Mungu.
Nyanyua mkono sasa. Unaona? Sasa mimi nitapita tu hivi. Wanapohisi kile kivuli sasa kinapoleta neema namna hiyo, unaona? Angalia. Unaona hiyo? Umeweza kuipata hiyo? Umeipata fresh? Wangapi wameipata fresh? Patie Bwana makofi. Kwa Kwa nini? Sasa ninapofundisha maana yake nimewafundisha kama yule dada sasa nilipokuwa nikimfundisha kwamba ninafundisha yani moja kwa moja automatically kwamba unapokea mahitaji yako. Hiyo ndio tafsiri. Bwana asifiwe. Hebu nyanyueni mikono. Nyanyua mikono. Simameni kabisa. Simameni. Hao walioanguka waache hivyo hivyo. Ndio. Unaona nguvu ya Mungu, angalia. Angalia huyo mtoto huyu. Huyu ana mapepo huyu. Unaona ana nguvu za giza, za kimila. Unaona? Unaona? Alafu ana roho ya mauti ambayo inaua uchumi, inaua kila kitu. Na kama kuna mahali anafanya kazi pia kuna vitu vingi vinakufa ndani. Moto! Moto! Ngua! Sasa angalia ufalme wa Mungu ulivyo. 1, 2, 3. Free. Shwari. Umeona hiyo? Umeona hiyo filamu? Unaiona hiyo? Kwa hiyo naweza nikatembea katikati ya wachawi 10,000. Yaani wanaloga, wanaloga, wanaloga mpaka mwisho wanajikuta wanajiloga wenyewe. Maana nguvu imetawala. Bwana Yesu asifiwe. Hebu acheni mdomo wazi. Watu kama watano hivi. Je, we 1 2 3 4. Acha mdomo wazi. Alafu unaniangalia. Niangalie, niangalie wakati panua mdomo kabisa alafu natoa kitu ndani. Sasa unavyoweka aibu, hicho kitu hakiwezi kutoka. Panua mdomo mama. Funga macho wakati unapanua huo mdomo. Unaona? Angalia mauti inatoka. Unaona hiyo? Unaona jamani? Angalia jamani. Ona. Angalia. Angalia. Unaona saidia na kule. Wewe unashindwa kupokea kwa sababu mawazo ni mengi. Una calculate, calculate, calculate imekataa. Sasa unatakiwa usimamishe saa yako kama ule bwana alivyosema, wakati tunaendea kufa saa inakuwa imesimama. Kaka, unafikiri kwa nini saa ilisimama? Maana yake ilikuwa ndio mwisho wa umri wako, kwamba ingesimamia pale kwa age ambayo ulikuwa nayo, sasa unaendelea pale kwa kiwango kingine mpaka Yesu aje. Ndio ilikuwa tafsiri yake. Kwamba angalia, unapovunja mkataba, tafsiri ya kuvunja mkataba maana yake saa imesimama, mkataba hauendelei tena. Yaani saa ya kuishi duniani ilikuwa imefanya nini? Imeisha, unatakiwa nchi nyingine. Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Unaona? Sasa angalia, unaona kama mke wa Hadithi hivi nguvu inavyomkolea namna ile, unakuta akipita mahali wachawi wako wakinusa ile harufu yake, wakisikia ile harufu tu wanaona mbona kuna harufu tofauti ya chuma inawaka moto. Sasa tusimamishe saa, alafu turuhusu saa ianze kufanya kazi. Ina maana kama unafanya biashara haiendi, maana yake saa yako imesimama. Hiyo ndio maana yake. Lakini si nitaiswitch leo aise, nitaiswitch Jumanne tu. Watakao kuja ndio watakao faidi.
Amen.
Wao wacha nitoe mifano namna hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Nyanyueni mikono. Angalia mkono wako mbele namna hii. Nataka nikuhakikishie kwamba wewe una nguvu ya Mungu. Lakini kwa sababu haujui ndio maana unakuwa mbishi. Angalia mikono yako kwa mbele. Kwa mbele niweke nguvu ya Mungu ndani. Angalia mikono yako basi, usimwangalie mtu mwingine, yaani kuwa busy na mikono yako. Wahudumu kaeni sawa. Sema e Mungu Baba. Funga macho yako tu. Wahudumu tu. Sema e Mungu Baba. Mikono hii imetiwa nguvu ya Mungu. Kuanzia sasa. Saidia Yesu, kamata. Sema kuanzia sasa. Kila aina ya utawala ya mapepo ya kuwasha mikono yangu, wewe mikono na kuamuru usiwashe tena, maana moto wa Roho Mtakatifu uko kwenye hii mikono. Kwa jina la Yesu, uchumi wangu ulioyumba kuanzia sasa, huo uchumi unarejea kwa Upya kwa jina la Yesu. Napokea uchumi na haki yangu iliyokuwa imepotea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema roho ya masikitiko kwa sababu ya maisha yangu jinsi ilivyo, hiyo roho inaniachia kuanzia sasa. Ile nyumba ambayo ilikuwa haijamalizika kwa sasa itamalizika. Pesa ya kununua hiyo nyumba leo nazipokea mbele ya hii madhabahu kwa jina la Yesu. Sitafanya mzaha, bali napokea kuanzia sasa. Ninafunguka kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tamka tu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyanyua tu mikono hivyo hivyo, sema kwa jina la Yesu. Kuna mtu yuko hapa kwa sababu ya uaminifu wake, ana chombo kama chombo cha usafiri. Mungu anaenda kumwongezea chombo kingine. Hapa ndivyo ninavyokuwa ninasikia. Kamata, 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 kamata. Bwana anakutoa sehemu ya kwanza, anakupeleka sehemu ya pili yenye neema. Watu wengi wanapelekwa katika hiyo sehemu. Nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu. Bwana anakutoa sehemu uliyoko, anakupeleka sehemu nyingine ya baraka. Maadui waliokusimamia kwa sasa Bwana anawapiga. Bwana anawapiga maadui zako. Bwana anawapiga maadui zako kwa upanga wa moto, kwa jina la Yesu Kristo. Moto unapita, moto unapita. Yuko mama mmoja amefungwa mguu mmoja wa kushoto, amefungwa na cheni, lakini